Swali langu lina sehemu A na B. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naalarami tuna zahanati ambayo imeshajengwa na imekamilika, nyumba ya daktari imekamilika, choo imekamilika. Sasa ni lini halmashauri yako itapeleka dawa ili zahanati iweze kufunguliwa, wananchi waendelee kupata huduma? B. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mradi wa Monalo ambao ni mradi wa kihistoria ambao imetumia fedha nyingi sana za serikali. Sasa ni lini wananchi wa kijiji cha Naalarami watapata maji kupitia mradi ule wa Monalo?
Ni kweli kwamba zahanati ile imekamilika na nyumba ya mtumishi imekamilika na walipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa choo nacho kimekamilika. Kwa sasa hivi wana mapungufu ya nishati ya mwanga, lakini imekuwa na mawasiliano na uongozi wa kijiji, wamejikomiti kwamba watanunua sola ya wati 120 kuinstall kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nishati ya mwanga pale inapatikana. Kwenye ratiba yetu tuna mkakati wa kufungua zahanati tatu ndani ya robo hii. Kwa sasa tunakamilisha maandalizi kule Kilimatinde. Baada ya Kilimatinde tutahamia Oldonyo Lengai, na baada ya Oldonyo Lengai tutafungua na zahanati hiyo ya Naalarami ndani ya robo hii.
Ni kweli mradi wa Monaro unatakiwa uhudumie kata ya Naalarami, hususani kijiji cha Naalarami, na sasa hivi tumeshatandaza mtandao wa mabomba mpaka Naalarami. Changamoto inayotukuta Mheshimiwa Mwenyekiti ni ukataji wa mabomba. Tulishalaza mabomba na lile tenki lililoko Moita karibu na Naalarami lilishaingia maji. Tunaposukuma maji tunakuta mabomba yamekatwa. Na hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti inatupa changamoto sana, tunarudi tena nyuma, tunaanza tena kufanya ukarabati. Nitoa wito na niombe sana waheshimiwa madiwani, tunashirikisha sana ile jamii, na kama mnavyofahamu miradi ile inapita maporini, yale mabomba yanakatwa sana. Unafanya ukarabati leo, ukienda baada ya wiki moja ukirudi mabomba zimeshakatwa na zile ni gharama. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na baraza lako litoe kauli hususani na uharibifu wa hii miundombinu tunavyoendelea kuikarabati. Tunafahamu Monduli changamoto kubwa ni maji, na kama maji serikali inatoa fedha kwa ajili ya kuleta miundombinu ya maji, na sisi wenyewe tunaihujumu ile miundombinu, inatupa changamoto sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa, nimwombe diwani wa Naalarami tuendelee kushirikiana, mradi ule tutaendelea kukarabati kwa sababu vifaa tunavyo na mafundi wako site, tutaukamilisha na kijiji cha Naalarami kitapata huduma ya maji.